Mtazamaji, kwenye kipindi cha leo nimekuandalia mambo mazuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tuna jengo zuri sana, tunaangalia jinsi ambavyo linafanyiwa finishing. Tutaangalia mwonekano wa tiles ambavyo imejengwa, lakini pia tutaangalia kwa upande wa rangi na tutaangalia ufungaji wa milango. Mambo yote haya ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na mwonekano wa nje ya nyumba. Unapodesign nyumba yako, bustani ina nafasi gani ya kufanya mwonekano wa nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Tuko na mtaalamu Musa Kisamu, atakwambia ni jinsi gani unaweza ukadesign nyumba yako na bustani yako ikabeba mwonekano wa nyumba yako. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia kipindi hiki unaweza ukakitazama tena kwenye YouTube ya East Africa TV. Karibu sana katika kipindi cha leo. Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye kipindi cha ujenzi, na hapa leo nimekuandalia vitu vizuri sana kuhusiana na finishing ya nyumba ya kisasa, na hapa tupo na Shaku, mtaalamu wa ubunifu wa nyumba, na atatuambia kuhusiana na swala zima la stage ambayo nyumba hii imefika na sasa hivi ni kitu gani kinaendelea kuhakikisha kwamba nyumba hii inakamilika, na wewe uweze kujua ni jinsi gani na wewe unapofika kwenye finishing ya nyumba yako unaweza ukafanya vitu gani vipya ili kufanya nyumba yako unapojenga uwe unajenga nyumba inayokwenda na wakati. Shaku, mambo vipi?
Poa, habari?
Safi za kazi.
Salama.
Sasa hivi kwenye ujenzi mambo yanabadilika sana, watu wanajenga nyumba kwa vitu vipya sana. Kwanza kwenye hii nyumba kitu ambacho ni cha tofauti ambacho watu wengine hawanacho. Tuambie aina ya madirisha ambayo yamejengwa kwenye hii nyumba, ni madirisha ya kawaida au madirisha ambayo kidogo ni ya ubunifu?
Ya, ukiangalia hii nyumba kwa mbele tu tumebana madirisha kidogo, lakini kwa nature ya upepo ambapo unapotokea na unapoelekea tumeweka madirisha makubwa sana. Na hii nyumba ukiangalia kwa ndani ina asili ya baridi sana, kwa sababu madirisha pembeni tumeyafanya makubwa sana, ila madirisha ya mbele tumeyapunguza kidogo kwa sababu ya design. Lakini kwa stage ambayo tumefikia sasa hivi kwenye rangi kama ulivyosema, ni tupo kwenye stage nzuri sana ya finishing. Hapa tumepiga koti mbili za rangi. Koti ya kwanza ilikuwa ni dhumuni kwa ajili ya kujua nini kuna tatizo gani, kwa sababu unapo skim mara nyingi huwa huwezi kuona makosa madogo madogo, ila ukipiga koti ya kwanza utaona makosa madogo madogo utarekebisha. Tumepiga koti ya pili kama kulinda ile koti ya kwanza, kwa sababu kuna movements za mafundi na nini, watakuja watu, wataingia tofauti tofauti. Baadaye ikifika karibu kabisa na kuhamia, sasa ndo tutafika kwenye stage ya kupiga rangi ya mwisho kwa ajili ya kuhamia. Lakini kama unavyoangalia hii nyumba imetengenezwa vizuri kabisa, floor iko vizuri, tumeweka tiles vizuri, watu wa milango wamefanya vizuri, tumeweka madirisha vizuri, watu wa madirisha wameweka vizuri, na sasa hivi tupo kwenye stage ya kuchimba mashimo ya choo. Mashimo ya choo yamechimbwa kwa uzuri kabisa na tumetumia uchimbaji wa kisasa wa kizamani. Tulikuwa tuna plan ya kuchimba uchimbaji mpya, lakini tukashauriana na bosi akasema tuweke uchimbaji wa zamani ndio wa uhakika zaidi.
Okay. Na wakati tumekuja hapa tiles pia ilikuwa haijawekwa. Hapa umedesign tiles za aina gani?
Okay, sasa hivi tuna mfumo wa design tatu. Kuna ceramic tiles ambazo zenyewe zinakuwa kama zinateleza, ambazo zinakuwa zina maua maua, lakini vile vile tuna wooden tiles. Mtu akiangalia anaona kama ni mbao, ni Spanish. Tumetumia tiles ya Spanish ambayo yenyewe ipo kama mbao. Mtu akiona dhumuni anaona ni mbao, lakini akiona karibu anagundua ni tiles. Na dhumuni la kuweka tiles za mbao nje kwenye vibaraza, kwa sababu tutakuwa tuna touches baadaye, touches za mbao nyingi nyingi. Kwa hiyo hii sehemu itakuwa ni kama sehemu ya nje, ili tuweze kupata ile combination ya mbao na maua, kwa sababu maua yenyewe yanatokana na mbao na kitu kama hicho. Lakini vile vile tumeweka tiles nyeupe kama kwenye sitting room ambazo ziko vizuri kabisa, ni za kisasa, tiles ndefu. Na hapa tumeamua kuweka diagonal ya design ambayo yenyewe inatusaidia sana kwenye kona Kupata level inakuwa ina vipande vile vya mwisho ndio vinaficha zile leveling ambazo tunakuwa tunafanya.
Okay. Ah. Na hii strip ambayo mmeiweka kwenye tiles hii ni modern sana hii. So strip ile ya kawaida ile ambayo zinakuwa nyembamba fulani hivi, hii ni pana. Hii ikoje?
Hii ina advantage kama mbili. Ukiangalia hii strips yenyewe kama yenyewe iko kama ina strip, ina vimstari mstari vidogo dogo, kwa sababu tiles ina asili ya kuteleza. Sasa strips hizi ni pana, ina sentimita 4 kwa ajili ya mtu hawezi kuteleza, kama kiatu inakuwa kama inakuzuia. Ndio maana mara nyingi zinashauriwa kuwekwa kwenye ngazi, lakini ni ndizo za kisasa zaidi, ni pana na hata kama kwenye tiles za kuteleza huwezi ukateleza, sababu yenyewe ishakuwa na michirizi.
Okay. Na kwenye upande sasa wa jikoni pale, kwenye ukuta mmeweka tiles ya aina gani na ya ukubwa gani? Mbona imependeza sana.
Ile tiles zinatokana na mfumo wa kisasa, ni Spanish tiles, lakini ndio ile ceramic nilosema. Inakuwa ina ukubwa kama wa bodi kidogo, inakuwa ina mita 111 kwa futi 7, ambayo kama na 180. Kwenye box zinakaa pisi 4 ambayo kwa square meter wanauza 70,000 mpaka 80,000, lakini ni tiles ambazo ziko vizuri, ni bodi za kisasa na ndizo zinapendwa kuliko tiles nyingine.
Kwenye upande sasa wa design sasa wa hii nyumba, umetuambia kwenye madirisha, vipi kwenye upande wa hizi nguzo ambazo ziko hapa mbele na zenyewe design yake mmeifanyia finishing ya aina gani?
Hizi nguzo zilikuwa ni plain tangu mwanzo, lakini hichi kitako ambacho unakiona kimewekwa hapa hakijamaliziwa finishing kwa sababu kitakuja kuwekwa Tanga stone. Hichi kitako special kimewekwa kwa ajili ya kuja kuwekwa Tanga stone, na hizo urembo huo tumeweka wa muundo kama wa round kwa sababu moja tu, tuliona hizi nguzo ni ndefu. Tukisema tuweke urembo chini, tuweke urembo juu na tuweke na urembo katikati, isingependeza. Kwa hiyo tumeacha plain as kama unavyoona, lakini tumeweka urembo kidogo tu, sehemu sana, isiyo urembo mwingi sana. Na unaona madirisha madogo ndo tumewekea urembo kwa sababu haya madirisha ni madogo, yawe na yaonekane mazuri zaidi. Haya makubwa tumeacha kwa sababu yenyewe tayari yana madirisha ya PVC makubwa kabisa. Zile strips zile ndo zinaonesha kasa design yenyewe.
Okay. Ah. Kwenye upande sasa wa finishing ya hii nyumba, kwenye upande wa rangi mnatarajia kuja na rangi ya mwisho aina gani? Itakuwa ni nyeupe hivi hivi au mtabadilisha?
Hii rangi ni nzuri, ina uwezo kupokea kitu chochote mbele. Kwa hiyo tumeipenda, ni selection yetu sisi kwa mteja, lakini huwa tuna kawaida ya kumpa mteja kwanza sample kama tatu ya rangi, alafu tunampa naye choice ya kuchagua na then tunamconsult zaidi, tunamshauri. Kwa hiyo ukiangalia hii nyumba rangi yake imekaa ni English design, ni rangi ya kizungu kabisa na ni nzuri, na kampuni tunaofanya nao kazi ni wako vizuri kwenye rangi na wamefanya kazi kubwa sana. Na ukiangalia hii rangi hapa tujamaliza, lakini ishaanza kuvutia zaidi.
Okay. Kwa hapa mbele kuna kama tuseme ni mnara na eneo la mbele hili limefanya hii nyumba rangi yake ikasimama. Ni rangi gani hii ambayo mmepaka?
Ni blueberry exterior paint, ni rangi ya blue ambayo inaenda kwenye dark, inaenda kidogo ile blue ambayo inaenda kufifia kama inataka kwenda kwenye grey, lakini blue ni ndo rangi nzuri sana ambayo sasa hivi inatumika hata ndani na nje pia. Na tumeamua kuipiga kwenye nguzo tu kwa sababu yenyewe iko dark na huku kwenye nyumba tumeweka light color, at least tutapata kidogo kuna combination zitasaidiana. Hii itafanya blue itaonekana vizuri na ya blue itafanya hii nyeupe ionekane vizuri.
Wow. Hiyo ndo color combo inasimama.
Ya color combination ya lazima moja kidogo imbebe mwenzake kwenye rangi. Tuna ile system ambayo tunafanya kwamba lazima kuna rangi moja itambeba mwenzie na yani lazima zibebane, kwamba unapopiga rangi lazima uangalie nani kambeba mwenzie. Kwa mfano rangi nyeupe zipo kwa ajili ya reflection, zinakuwa zinamulika, lakini zile rangi za dark na zenyewe zinahitaji rangi ya na zenyewe kwa sababu zinakiza, zinataka mwanga. Kwa hiyo kwenye kufanya rangi huwa tunazingatia sana hicho kipengele.
Okay. Aha. Kwa kumalizia sasa, Shakuru, kama mtaalamu kwenye masuala ya finishing, ushauri wako nini kwa mtu ambaye anajenga nyumba kwa mwaka huu, anapotaka kumalizia nyumba yake?
Ni vitu gani ambavyo unasema ni makosa ambavyo hataki kuyafanya, lakini pia vitu ambavyo anatakiwa avifanye kwa sababu nyumba anajenga 2022, hajengi mwaka 86.
Kikubwa ambacho anatakiwa kuzingatia, kwanza kutafuta wataalamu ambao wana uzoefu mzuri au wanajua kazi. Wataalamu manake ile tuna tabia moja wateja kutafuta watu ambao hawana uwezo. Amepewa tu namba na mtu, atafute kila sekta, ampe mtu ambaye anahisi anaijua hiyo kazi vizuri. Lakini kikubwa ni nyumba ili iwe nzuri zaidi, ni washauri tu watu ambao wanategemea kujenga wazingatie kupata material sahihi. Material kama anatumia poda, kama sehemu ya kuskimu atafute material original, kama ni tiles aweke original, kama ni rangi aweke original. Tusitumie material fake afu tukaanza kuwalaumu mafundi kwamba fundi nimempata akanifanyia kazi yangu vibaya. Wazingatie material sahihi yenye ubora.
Tumekuwa hapa na mtaalamu Shakua ameweza kutuelezea dondoo za muhimu sana za kuzingatia unapojenga nyumba ya kisasa sasa hivi, ni kuhakikisha unayafuata hayo ili uweze kupata nyumba ya kisasa. Nikushukuru sana Shaku na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Karibu sana, asanteni sana Ujenzi, nimefurahi sana, mnanisupport sana, karibuni sana, tuko pamoja.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Haya.
Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba, na kwenye fahari ya nyumba huwa tunakuwa na vitu vizuri. Ni tunakaa kwa mara ya pili katika eneo hili na Musa Kisamo, lakini dhana kubwa tunaendelea kuelezana kuhusiana na swala zima la umuhimu wa sehemu ya nje ya nyumba kwenye mwonekano wa nyumba yako. Na hapa tutaangalia kuhusiana na pavement, tutaangalia kuhusiana na aina ya miti ya kupanda kwenye bustani, lakini pia mikingamo ya bustani kutoka sehemu za kutembea pamoja na bustani yako, hasa sehemu ambazo umepanda ukuta. Topiki yetu ni nzuri sana siku ya leo. Uwe nami, niko na mtaalamu Musa Kisamo. Tumekuwa naye kwenye kipindi cha ujenzi kwa miaka mingi, na kazi yake siku zote ni kutuelimisha, kutuhabarisha na kutufanya nyumba zetu zionekane zinazokwenda na wakati. Kwenye kipindi leo Bwana Musa, tuna sehemu nzuri sana umeweza kuidesign kwa nje. Kwanza katika eneo hili umeweza kujenga nyumba ya nje, lakini umejenga pia na sehemu ya kupumzika. Sasa tuambie nafasi ya hivi vitu vyote vinabebwa pamoja na landscape. Tunaposema landscape ya nje, tunamaanisha nini kwanza?
Landscape ni ile muonekano wa mandhari ya nje kwenye site, kwa maana ya kwamba kwenda na jinsi ardhi ilivyo au eneo lilivyo. Hiyo ndio inabeba maana yote ya landscape.
Okay. Na kwa eneo hili sasa tunaona ni jinsi gani ambavyo umeweza kudesign hiyo landscape. Labda utufafanulie sasa kwa kulingana na eneo lilivyo, umejenga wapi kinyumba cha servant quarter, cha kupumzika, na maeneo ya garden umeyagawa vipi na mimea uliopanda.
Unatakiwa pia uwe na eneo la uwazi kubwa kwa maana ya bustani ya kupumzikia, lakini unatakiwa uwe na parking ya kutosha. Lakini pia unatakiwa uwe na nyumba ndogo ambayo utaijenga kama servant quarter, ambayo hiyo itakuwa iko separate na nyumba kubwa kwa pembeni. Lakini unapokuwa na eneo kubwa pia kuna vitu vingine vinashawishi kujenga. Kama utaona ukiangalia kule kuna kisehemu nimejenga cha kupumzikia. Hicho kisehemu cha kupumzikia maana yake ni kwamba sio lazima kila mtu anayekuja nyumbani kwako sio lazima uingie naye ndani. Kwa hiyo unaweza ukawaleta kwenye sehemu nyumba kama ile pale, mkakaa, mkafurahi tu, mkazungumza vizuri.
Na kwa muonekano wa nje sasa tumeona hapa sasa umeweza kupata maeneo ambayo umeweka pavement. Hii pavement umeweka ni aina gani na kwa nini ni rangi hii na rangi hii inaendana vipi na nyumba?
Rangi hii nimependa wenye rangi ya maroon kwa sababu eneo kubwa la hapa ndani kwenye hapa ndani kwenye hii plot hakuna rangi hiyo. Lakini pia ile eneo kwa sababu ni kubwa, eneo kubwa sana nimetumia kupanda ukoka ambao ni kijani. Kwa hiyo mara nyingi kijani ikiwa na pavement nyekundu huwa inaenda vizuri sana. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kilinituma hivyo nikaweka. Lakini pia ni kwa sababu rangi hii ya pavement kwenye nyumba hakuna hiyo rangi ya pavement.
Okay. Na aina yenyewe ya pavement ni umejenga ya maua ambayo ni tofauti na maua tunayozoea au?
Pavement za kwenye residential zinatakiwa ziwe cool, hazina maua maua mavitu vitu mengi. Hizo za kwenye residential. Residential ina maana ni nyumba ya makazi. Lakini pavement ambazo zenye maua maua sana tunaziwekaga kwenye majumba kama ya biashara, majumba ya starehe. Kwa hiyo watu wanashindwa kuchagua kwamba kwa nini pavement hizi niweke mahali fulani na hizi niweke mahali fulani.
Na kutokana na eneo hili kuwa kubwa, nyumba hii inahitaji miti ili kuweza kufanya upepo uweze kuwa kuzunguka hapa, lakini pia matumizi ya miti yana mambo mengi. Hebu tuambie ni miti ya aina gani umeipanda hapa na kwa sababu zipi?
Tumeweka aina mbili za miti. Aina ya kwanza, aina tatu za miti. Aina ya kwanza ni miti ya matunda. Kuna michungwa, milimao, mipera na kadhalika mpaka minazi. Aina ya kwanza. Aina ya pili ni miti maalum kwa ajili ya kivuli. Aina ya pili. Aina ya tatu tunaita flower tree, yaani ni mti lakini ni kama ua. Kwa kuna aina tatu. Sasa unajua unapokuwa na eneo kubwa, sio lazima hiyo eneo kubwa. Unapokuwa na nyumba yako umeijenga alafu umebaki na sehemu ambayo unafikiria kuweka garden, ni vizuri kuweka miti ambayo itakuwa ni mirefu ambayo itazidi kuleta kivuli kwenye lile eneo. Kuna watu wana eneo kubwa, alafu eneo kubwa la kiwanja, alafu anaweka pavement nyingi, yani kukava eneo kubwa sana la nyumba. Unapoweka pavement nyingi au eneo kubwa kwenye nyumba, hiyo nyumba au hicho kiwanja lazima kitakuwa na joto. So pavement zina tabia ya kuleta joto. Hatuweki pavement kwa sababu labda either tuna pesa za kuweka, au hatuweki pavement kwa sababu labda ni ufahari. Hapana. Pavement zinawekwa kwa maana maalum. Na maana maalum ya kuweka pavement kwenye nyumba ni mbili tu. Moja ni pavement sehemu ya parking. Sehemu nyingine ni pavement kwa ajili ya passage, kupita. Basi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo huwezi ukaweka pavement eneo ambalo halikulazimishi kupita, halikulazimishi kupaki. Kwa hiyo ukishajenga nyumba yako kwenye kiwanja chako, eneo linalobaki 30% ndio unaweka pavement. 70% inakuwa ni garden kwa maana ya greens au ukoka pamoja na miti.
Safi. Na kitu kingine Musa, kwenye ili eneo sasa, aina ya ukoka ambao umeupanda hapa ni ukoka wa kawaida tu ambao tumeuzoea au ni ukoka ambao una majani ya tofauti?
Canadian grass ni nzuri sana na inapendeza sana, lakini inahitaji matunzo na maji. Lakini kuliko uweke pavement eneo kubwa kwenye nyumba yako, ni bora utengeneze eneo dogo kwa ajili ya pavement ambalo lina maana ya kuhitaji pavement, alafu eneo linalobaki tengeneza garden. Kama una uwezo wa kutunza Canadian grass, utapanda Pemba grass. Pemba grass ni majani ambayo pia huwa yanapendeza sana katika nyumba na hayahitaji maji mengi. Unaweza ukamwagia maji mara moja kwa wiki na yakakaa vizuri kabisa.
Na kingine kwa kumalizia, kwa nini ni muhimu kutengeneza eneo au landscape kulingana na muonekano wa ardhi? Kwa mfano hapa ilitakiwa tuchimbe, tusawazishe, tuweke eneo liko sawa, tutengeneze.
Inapendeza sana sehemu kiwanja ambacho kina slope, unatengeneza landscape na garden yako kufuata ile ile slope, ndio itapendeza zaidi kuliko kukichonga. Lakini pia unapotengeneza landscape garden kwa kufuata slope jinsi ilivyo kwenye kiwanja chako, pia una save cost kwa sababu kuchonga kiwanja ni pesa nyingi sana. Inapendeza landscape ikiwa imeendana na the way jinsi kiwanja kilivyo. Kwa hiyo ndio maana hata kama utaona hapa mimi sikuchonga. The way jinsi kiwanja kilivyo ndivyo ambavyo mimi nimeenda nacho hivyo hivyo. Yes.
Musa, hongera, nyumba imependeza.
Thank you sana. Asante sana.
Hii ni kati ya nyumba ambazo tumezionyesha kwa kipindi cha ujenzi, lakini pia tunaendelea kufuatilia kuona ni jinsi gani finishing ya nyumba hii inaendelea kuonekana siku hadi siku.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Nia ni kuwafundisha watu, nia ni kuwaonyesha watu vitu vizuri, na especially umekuwa tayari pia na wewe kutoa ujuzi wako kwa ajili ya Watanzania.
Sawa kabisa. Watu wengine ni kweli kabisa.
Safi, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana kwa kipindi cha ujenzi.
Shukran sana. Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa kuangalia jinsi gani muonekano wa nje kwenye pavement pamoja na bustani yako na muonekano wake wa nyumba, jinsi gani unavyoweza ukapendezesha nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti zetu za social media ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Kote huko unatupata kipindi cha Ujenzi. Pia kipindi hiki unaweza ukakiangalia kwenye YouTube ya EastAfricaTV, ukakiangalia pale tena na ukaendelea kujifunza zaidi na zaidi, na vipindi vingine vya ujenzi ambavyo vimekwisha kupita viko kwenye YouTube ya EastAfricaTV. Pia unaweza kutembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Unahitaji kutangaza pia biashara yako, tunakukaribisha sana uweze kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha ujenzi. Nikushukuru sana. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Umeweza kujifunza vitu vingi sana na vizuri kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa jengo la kisasa, jengo ambalo linafanyiwa finishing. Tunaona urembo wa mawe umeweza kudizainiwa vipi kupendezesha nyumba hii. Na kwenye fahari ya nyumba tutaangalia water fountain, eneo ambalo kwenye nyumba, kwa nini uwe na eneo ambalo linarusha maji na linakusaidia nini katika kuweka afya yako kuwa njema na mwonekano wa nyumba yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia utatembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Lakini pia kipindi hiki utakipata YouTube ya EastAfricaTV. Na kutakia siku njema.